Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Naam, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati kama huu tena ambapo tumepata nafasi ya kuwepo mahali hapa tena na umepata nafasi ya kwenda kuangalia clip hii. Ilikuwa ni kama emergency imetokea, nikasema ngoja tu niweze kuongea hili jambo ambalo nimeona kwamba hii tafakari imekuja na nimeiona ni tafakari ya kweli. Kitu ambacho nataka nikiongee leo ni nataka niongee jambo moja, madhara ya kupokea zawadi kutoka kwa jinsia tofauti. Kiuhalisia sio vibaya mtu wa jinsia tofauti kukupa wewe zawadi au wewe kumpatia na ndia, sio dhambi, yani kwamba wewe mvulana akampatia msichana zawadi au msichana akampatia mvulana zawadi. Kiuhalisia sio vibaya, ila ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kaleta madhara makubwa sana. Madhara yake yako wazi. Kuna baadhi ya clip ambazo nishaiongea, kuna post ambazo nishaiziweka Facebook, kuna baadhi ya watumishi kadha wa kadha ambao tuko tunaabudu nao hapa, kitu kama hicho kimai wakuta. Lakini siku ya leo nataka niongee tu madhara ambayo mwenyewe kwanza nime experience, nimeyaona kama ni kitu ambacho kwangu kwanza kimetokea kwenye maisha yangu, nimeona madhara hayo kwanza kwenye maisha yangu, then ndipo ambapo naona vyema kwamba nije nikushirikishe nawe pia kwamba yako madhara mengi ambayo yanatokana na wewe kwa binti na kijana kwenda kupeana peana zawadi. Mara leo umemnunulia soda, mara kesho biskuti, mara kesho umemnunulia daftari, mara kesho umempa hiki, mara kesho umemnunulia notebook, mara kesho umempa hiki, umempa kile. So mwisho wa siku vitu kama hivyo lazima vitakuja kuwa na madhara, kwa sababu tunaposema mtu fulani ana moyo, yani kile kitu ndani yake huwa kinabeba moyo. Yani mtu anapokupa kitu fulani, mle ndani anakuwa amebeba moyo wake, ameuweka ndani ya kile kitu. So ni kitu ambacho sio kama kinaonekana, kwa sababu hata hivyo ninapomwambia kama huyu mtu ana moyo wa kusaidia watu, unakuwa umeona nini? Unakuwa umeona kitu kwamba yule mtu anatoa simu, anatoa hii nguo zake za thamani, anawapa watu wengine. So mwisho wa siku kuja kusema kwamba huyu mtu ana moyo wa kuwasaidia watu, kwa sababu gani? Tumeona vile ambavyo anatoa mali zake za gharama, anawapa watu ambao hawakustahili. So ndani ya vile vitu tunauona moyo, kwa sababu ule moyo unakuwa mbebwa na vitu. Kwa moyo mbebwa na vitu. Yaani moyo wa mtu ule unabebwa na vitu. Ndio maana unaona, yani ikitokea kwa mfano kijana na binti anapeana sana vizawadi, mwisho wa siku ndio tunaanza kujiuliza sana, hivi mbona kaninunulia hii soda? Na mimi siku tabia nije nimtoe out siku moja, na mimi nije nimfanyie jambo. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe siku nyingine amkununulia soda, unaenda unamnunulia keki. Wewe umemnunulia keki na anafikiria, mpaka amenunulia keki kaona nini? Hebu ngoja na mimi nimsurprise siku nyingine. Anakuletea mara soda za 2000. Unaona haitoshi, unasema wewe nimshonee na joo, unamshonea na joo la 60,000 wa kike huyo. Naye anaona mbona mtumishi naye anavaa joo afu na t-shirt yake ya ndani ile na kubaki t-shirt yenye mapambano. Ngoja na mimi nimnunulie hii t-shirt ya damu ya mzee au t-shirt ya zabibu hii nimpe aenda wake anavalia ndani ya joo. So mwisho wa siku unajikuta wale watu au vile vitu mwisho wa siku mioyo yao inazidi kuwa karibu sana. Ndio maana inakuwa sio rahisi kukuta watu wamekosana au huyo mtu mmoja akiomba request kwa kitu kingine na huyo, kwa sababu katika hiyo namna kunakuwa kuna hali fulani ambayo inatengeneza ukaribu na ile hali ya kuaminiana na kuthaminiana sana. Na inaweza katokea kwa mfano ikawa ni mimi labda nampa binti fulani vitu ambavyo mimi simpi kwa nia mbaya kwamba nampa kama namhitaji. Naweza nikawa nampa tu kwa sababu tu ile kimaisha. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu vile mnapokuwa mnapeana vitu, mioyo huwa inahama. Yaani huo ni uhalisia ambao mimi nimeuona na nimeu experience. Mioyo huwa inahama. Inaweza katokea mtu mwingine hapo hapo akuomba fanya kitu fulani, wao ukamwambia hicho siwezi nikafanya. Yaani una uwezo kafanya kabisa, lakini akatokea yule yule binti ambaye wewe ndio waga ni kama rafiki yako sana, mnapeana peana vitu. Akikwambia tunaomba nifanyie hicho kitu, dakika mbili nyingi, dakika mbili nyingi tu, chap chap, umeshamkimbizia, umeshamwaishia, basi kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina madhara, kwa sababu hata katika Mithali 15 mstari wa 27 anasema hivi, atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, yani atamanie faida huifadhaisha nyumba yake mwenyewe, bali achukiaye zawadi ataishi. Utanisamehe kidogo. Sema bali achukiaye zawadi ataishi. Yaani mtu anayezichukia zawadi ataishi. Sasa na kunguru muoga. Ni kweli tumesema sio dhambi, lakini kunguru muoga huishi miaka mingi. Kunguru muoga huishi miaka mingi sana. Huishi miaka mingi sana. Kwa mazingira ambayo yanamsababisha mtu atende dhambi, hayo tutajaribu sana kuyaongea, kwa sababu sisi katika mazingira hayo tumepita, tumeona, unakuta unasaidiana vitu vya hapa na pale, hiki na hiki unapeana hiki na hiki, naona kama kawaida, lakini mwisho wa siku mwenyewe tu kuja kukaa chini upige mahesabu vizuri na kuona kama kuna kipande fulani cha moyo hapa Kimehama, kimemwelekea mtu fulani, kimemwelekea mtu yule pale, yule rafiki yako wa kike. Kwa ni kitu ambacho sisi tumeona kwamba ni kweli, unaona kwamba ni kweli kama Biblia inavyosema. Biblia ndio yenyewe ina ukweli kuliko ukweli anataka kukwambia mtu mwingine yoyote, kuliko ukweli ambao wewe unaweza kuthibitisha kwamba mimi mbona nimeishi hivyo lakini sijaiona, lakini Biblia yenyewe ni msema kweli kuliko msema kweli mwingine yoyote. Kwa hiyo ni hivi, naongea hivi kwa sababu mwenyewe nimeona madhara, kwa sababu unakuta wakati mwingi yani kwa unaona kabisa kuna kipande fulani cha moyo tayari kinakuwa kimekuwa transferred kwenda kwa mtu mwingine, kimekuwa kimeshahama kimeenda kwa mtu mwingine. Kwa jitahidi sana, jitahidi sana. Kama ni zawadi basi ingekuwa ni vyema sana kama mvulana akampa mvulana mwenzake zawadi na msichana akampa msichana mwenzake zawadi, kwa sababu Biblia inasema mtu achukiaye zawadi ataishi. Na kwa nini nakataza zawadi? Kwa sababu tumeshaongea kwanza kwamba zawadi au kitu au fedha au mali yoyote nyuma yake ina moyo, nyuma yake ina roho. Inaweza kuwa ni roho yenye nia mbaya au roho yenye nia nzuri. So kila mtu, sijakwambia zawadi zote ni mbaya, lakini kuna ile mazoea, yani wewe umempa na ni kitu fulani kigumu sana, kwa sababu ukaribu, mara nyingi nimejaribu kuongea kwamba ukaribu wote wa jinsia tofauti, mwisho wa siku utakao kuwapeleka ni kubaya. Yaani mwisho wa siku utakao kutufanya utokezee, utakutokezea sehemu yenye madhara makubwa, ukutokezea sehemu yenye madhara makubwa sana. Ni yangu sasa kuongea kwa ufupi, kwa urefu sana, lakini najaribu kuongea hivi ili asitokee mtu mwingine akaingia kwenye madhara. Madhara kama hayo, nusura yaipoteze roho yangu. Kwa sababu mtu kuna binti unakuwa mnasaidiana, mnapeana hiki na kile, mnarudiana hiki na kile. Mwisho wa siku yani inakuwa ni vyema sana yaani unakuwa unaona kwamba leo siku hiyo usipopita kama hujamuona huyo binti, unaona kama ni kama hiyo siku haijapita. Lakini katika maisha haya ya imani, mtu na kitu ambacho kinatakiwa kitoshe ndani yetu na kiwe cha thamani kuliko kitu kingine chochote, basi ni Mungu. Ni Mungu na kutenda mambo mema na kufikiri mambo mema na kuwaza mambo mema. Huko ndiko ambako tunatakiwa tukupe kipaumbele. Tukupe kipaumbele kwamba katika namna yoyote basi siku ya leo usipite mimi bila kutenda jambo fulani jema. Siku ya leo usipite bila mimi kutenda jambo fulani la maana katika jamii. Kwa hiyo najaribu kuongea haya maneno kwa ufupi, kwa uchache, kwa sababu unaona kwamba yaani vile kwa kadri mnapokuwa unapeana vitu na binti, mwisho wa siku yani inakuwa ni vigumu sana hata huyo binti akija kuomba request yoyote au akaomba, yani akaomba ombi lolote, inakuwa ni vigumu sana kulikataa. Yani inakuwa ni vigumu sana kulikataa. Inakuwa ni vigumu sana kulikataa sana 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 sana. Inakuwa ni vigumu sana kulikataa. Tunajaribu kuongea hivi ili mtu mwingine asiweze kuingia katika madhara kama haya na madhara ambayo yanaweza kaipata roho yake, na hata mwisho wa siku akaupoteza, na akipoteza hichi kitu cha thamani, akaupoteza wokovu wa thamani, akaipoteza hii imani na hizi ibada za thamani. Kwa hiyo neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na mtu achukiaye zawadi ataishi. Na siku zote kunguru mwoga huishi miaka mingi. Sisi baada ya kuishi maisha yao tulijaribu, tuliona mbona haina madhara bwana, haina madhara. Kwa hiyo sisi inakuwa mnaenda dukani unamnunuliana, anakulipia soda, anakulipia maandazi, anakulipia hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku unakuwa unaona mwenyewe kwamba hivi kweli tu mimi ndo nakuwa sioni kweli. Hivi siwezi nikafanya kitu chochote hapa. Sasa wakati unafikiria hapo, unajua ile hii ni roho, yaani unakuwa unahamisha roho yako kwamba ile roho yako na ule moyo wako wa kuthamini kile kitu unaopeleka katika kitu ambacho wewe utaenda kukifanya. Kwa mwisho wa siku unajikuta tu ile mioyo imeshahama, yani umehamisha, ni moyo wa huku umeupeleka huku, moyo wa huku umeuleta huku. Kwa hiyo mwisho wa siku unajua mtu kwamba mbona huyo amechana na mchumba wake, maana anaanza kuchanganyikiwa, anakunywa sumu. Sio anakunywa tu sumu hivi hivi, ndio kuna gharama kubwa hapo zilitolewa. Kipande fulani hivi cha moyo wake kilihama sana, yani anapokuwa anatoa vile vitu anagharamikia sana. Kwa hiyo siku mbona jamaa anakuwa kichaa tu kisa vitu vyepesi, sio vitu vyepesi, kwa sababu hivyo vitu vimejengwa na kitu fulani kizito sana. Vimejengwa na kitu fulani kizito sana. So jitahidi sana, jitahidi sana. Sisi tumeishi hivyo. Tumeishi hivyo, tumejaribu, lakini mwisho wa siku hatukuiona njia huko mbele. Mwisho wa siku tuliona roho zetu zinaingia hatarini. Na inakuwa karibu sana na kuanguka na kutenda dhambi. Unakuwa uko karibu sana, yani sio kama ni dhambi, unakuwa uko karibu sana na dhambi. Yani unakuwa unacheza kwenye kamstari ambapo kidogo kitu ukiteleza hivi unadumbukia kwenye korongo la dhambi. So neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Sikujipanga sana kuja kuongea, na unaweza kuona maneno yangu hayajapangika sana, lakini nimetaka niongee tu kwa uchache. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.